Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Siku moja kama hivi alitokea kijana mmoja ataka kwenda kuoa mahali. Atakwenda kuoa. Bas mimi nakumbuka vizuri nikaulizwa, wamjue yule kijana? Mimi simjui. Lakini nikamwambia yule, lakini waishi mtaa fulani, nendeni kwa watu fulani mkaulizie pale. Basi wakaenda kuulizia kwa upande wa kina mama. Wakawa wajua kweli yule kijana matata. Ufahamu? Wakamwambia da, yule kijana matata yule, hivi na hivi na hivi, sababu jirani yao wamjua. Alipoondoka yule mama pale, akaja bwana yule pale nyumbani. Akaambia, wankuja watu fulani kumuulizia watu fulani. Alafu mkamwambia nini? Tukamwambia bwana yule hayuko sawa yule kijana. Kwa nini mnaambia hivyo? Je, akijua kama sisi tunasema yuko sawa, takuwa sisi ndio sababu yeye kutooa na nini? Basi wale kina mkapiga, hatumkosea yule kijana mzuri kabisa, hana matatizo kabisa. Yani kadhabin. Uongo tu yani. Mpaka wale mama wakashtuka, mbona kule tulivyokwenda tuambie iko hivi? Sasa wasema tulikuwa tunkosea, ni mzuri yule kijana. Tena khamsa salawati bwana. Kwani Muislamu gani si khamsa salawati? Hebu muwaulize. Wewe ukiona tuombe yule khamsa salawati unajua kuna matatizo hapo. Kweli kuna Muislamu ambaye aswali swala tano? Si Muislamu huyo. Ambaye haswali swala tano si Muislamu. Sasa hakuna haja wewe ukiulizwa kuhusu mtu khamsa salawat. Hakuna sita salawat hapa wala saba salawat. Waislamu wote ni khamsa salawat. Ikiwa huswali swala tano, sisi tukikuuliza kuhusu mtu situambie khamsa salawat. Hasema na sijui funga Ramadhani pia. Si kila Muislamu afunga Ramadhani. Na haji pia afanya. Hii ni mambo ya kawaida haya. Haya ni lazima kila Muislamu ayafanye. Lakini wewe uulizwa kuhusu mtu atakwenda kuoa mahali fulani, yule khamsa salat si masala hapo. Hiyo khamsa salat ni lazima. Akhlaq zake ziko vipi na watu? Wangapi twaswali na wao hapa? Twaswali na wao, ukisikia akhlaq bala sheikh utashika kichwa. Mpaka mimi ulizwa saa nyingine, wallahi mimi nishaulizwa maswali na wafanyabiashara. Huweje bana sheikh, hebu nikuulize swali. Mtu ana ndevu, amvaa kanzu fupi, kisha kila wakati amvaa kanzu, sunna hakosi, jamaa yuwaswali na takbiratul ihram, alafu khain, hakuna kama yeye. Yani kumbe zile wazifanya ni mtego yani. Allahu akbar. Ukimwona Allahu akbar, yaswali khushu' ukimwona, lakini ingiana naye kwenye biashara, wallahi utajuta. Ashakufanyia khiana. Sasa uliza mbona ni hivi? Allah yuwajua nia yake wakati anapofanya hayo anayoyafanya. Allah ndiye ajua nia yake. Lakini kwa kitendo chake hicho cha khiana aonyesha kuwa si mkweli hata katika hizo ibada zake. Lau kama angelikuwa ni mkweli ingetengene inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Akawa atukanisha sasa watu wa madevu madevu, ndevu hazinkufanya nini? Tayari watu watafuta sababu. Ndevu hazijafanya chochote wala nisfu saka hajafanya chochote, ni yule mtu ndio ana matatizo.